Majina yangu naitwa Masuka Francis Masuka, mjasiriamali wa mpunga na mahindi, kwa maana ya kukoboa mpunga na kusaga unga. Ofisi zetu ziko Shilabela pale. Nimezianzisha mwaka 2007 nikiwa na godauni moja, nimeenda mpaka la pili, naenda mpaka la tatu, la nne, tunaenda polepole katika biashara zangu za hapo kwenye rice mill yangu hapo, na wajasiriamali wadogo wadogo, akina mama wako wamama wajane wanauza mchele, wanapata shilingi 1, wanaendesha maisha yao. Kuna wamama pia wanaopepeta pumba. Sisi kama sisi tuliwaachia zile pumba laini, wanauza, wanapata maisha, wanasomesha watoto wao, wamejenga nyumba, wanaishi maisha ni vizuri. Hapo sisi kama ni ajira, mimi pale watu niliowaajiri tu ni wawili tu ambao wanawalipa mshahara, maoperator wawili na msimamizi, operator mmoja na msimamizi mmoja. Lakini cabinet ya watu hapo, kila mtu anafanya kwa anapambana kivyake. Kuna vijana wanashusha magunia kwa maana ya makuli, wanapata riziki. Kila asilimia kubwa hapo, kila mtu anakaa kibanda kake. Kuna watu wengi wananufaika, sio chini ya 100 wanaonufaika na sisi, lakini sio waajiriwa, wanaojiajiri wao kwa maana ya kufanya kazi zao. Kwa mfano kuanika pale magunia, wanaenda kwenye kinu wanasaga, wanapata zile pumba laini, wanauza kwa watu wanaolisha mifugo, ng'ombe na kuku na kadhalika.
Kwa jina naitwa Zaituni Shabani. Mimi nafanya biashara ya mchele hapa kwenye kiwanda chetu hiki na wenzangu pia pamoja. Kwa kweli tunashukuru sana, tunafanya shughuli zetu, tunafanikiwa, tunasomesha wajukuu. Mimi ni wajukuu, sio watoto tena. Sasaidizana na wanangu, nimepata maeneo na kiwanja changu. Kingine zaidi, tunaomba tupate mikopo, tuongeze na sisi nani mitaji, tupate mitaji mikubwa na michele yetu hapa tuongezee. Ndio. Kwa kweli mimi napenda kuwataarifu Watanzania wote, yaani mchele wa Kyela ndio umekalili kwamba mchele bora ni mzuri, lakini mchele wa Geita ni mzuri zaidi na ni bora zaidi, hauna mawe, mchele safi, mchele mtamu wenye ladha. Lakini watu wamekalili sehemu moja. Sisi tunawakaribisha Watanzania wote waje Geita Posho Milling kwa Masuka, wakute mchele ulivyokuwa standard, yaani mchele ni mzuri sana.
Kwa jina naitwa Neema James, nipo hapa kwenye kiwanda cha Masuka toka 2007. Nimekuwa mahali hapa miaka yote. Kweli nimefaidika mahali hapa, nimefaidika sana, yani sana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu nimepata kiwanja, nimejenga na ninasomesha kwa sababu ya kiwanda hiki, na kazi yangu ni kwa ajili ya pumba, na pumba hizo zimenifaidisha sana sana kabisa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa ajili ya kiwanda hiki cha Mzee Masuka kwa sababu nimefaidika na nimenufaika kwa kiasi kikubwa. Nyumba yangu ina vyumba vitatu, mjengo wa kisasa. Nakaa na watoto wangu na mme wangu.
Kwa jina naitwa Peter Zakaria, ni mkazi wa hapa Geita, nafanyia kazi Masuka. Kwa kweli siwezi nikasema vibaya, kwa sababu kama vijana hupasi kuchagua kazi, cha msingi tu ujue unachokifanya. Mi hapa nafanya kazi ya ubebaji wa mzigo, nabeba majunia, mahindi, mpunga pamoja na mchele. Ukinunua mimi ni special kuniambia kwamba nibebe niwekee kwenye ugali au popote tu ambapo unapohitaji uwekewe mzigo wako. Kwa mimi kwa kazi hii kwa kweli siwezi nikamsema vibaya Mwenyezi Mungu kwa sababu imenifanya vitu, yani nimefanya vitu vingi kwa kupitia kazi hii. Kwa asilimia 100, kwa mafao au kwa maslahi, kwa mimi kama mimi binafsi au kwa yule ambaye anayefanya kazi ya kutegemea, kila anachokipata lazima ulizike nacho. Mimi kwa manufaa kweli niliyoyapata, naweza kusema kwanza mimi ni msanii wa bongo wa hip hop. Kwa nimerekodi audio mbili kwa kupitia kazi hizi. Nimenunua baskeli kwa kupitia kazi hii. Napenda kutoa na kina Stamina, kina Roma, ni watu ambao kwa kweli nawakubali sana. Isitoshe Yankila. Kwa hiyo nikisikiliza mapina anayoyafanya, Ananigusa kwanza, ananikosha roho yani. Nina mpango wa baadaye nije nimiliki pesa, sione hatari kuniita mibalesa, nikumbuke Kanyerere alivyoacha hakiba. Vizazi vya leo vimekumbwa na msiba, hakuna matokeo, wote pamoja na chumba ni fulu vilio ndani, hakuna mavumba. Mi ndo kizazi cha leo, nina mipango mikubwa.